Hello guys, welcome and welcome back again to our YouTube channel. As you know, mimi ni Riaga mwenyewe. As you can see hapa hivi manze, I have these two amazing couples manze. Mmewamiss manze, na najua from my right hand side or from my right hand side wote wako tu hapa hivi. Jiintroduce bro, hao watu wamewamiss sana.
Maina hapa.
Jiintroduce.
Hawa.
Njeri hapa.
Njeri na Maina. But they, most of the people walikuwa wananiuliza Njeri and Maina life inawapelekaje?
Yeah.
Cause mimi vile tulikuwa na hiyo issue manze, nikapatana na issue zangu tena manze. So mmoja nikaachana na hiyo story. So far Maina, life inakupelekaje?
As you can see, tuko poa ama uko aje?
Ah, tuko poa.
Tuko poa sana.
Life inawapeleka poa. So to mean Waithera hajaileta any problem,
Of late nashukuru but bado
hajaileta any shida.
hatuwezi kubali, si ati najua penye yako anaweza taka alete shida but si hatujakubali, hatujampea hiyo chance kabisa.
Hamjampea hiyo chance. So uliamua na ukasema it is for worse for better.
That's why we are here.
Ulifunga hiyo chapter.
That's why we are here together.
Ah.
Yeah, today.
Naona siku hizi mimi nilikoluyu nikafikiria atakuja peke yake yeye mwenyewe.
Ah,
So unfortunately mmekuja na yeye bro.
siwezi kubali akuje peke yake. Mbona akuje peke yake?
Eh.
Eh? Parcel.
Njeri, so far una feel aje?
Yes.
Cause umejua it has been a while tangu tukutane. Una feel aje so far?
Mi kwa sasa niko poa, niko na furaha, hakuna mtu ananisumbua, niko poa.
Eh. Like Maina, nani Maina, ulipata watoto wako if I may ask in the first place?
Yo. Watoto wangu hata kama sijawapata, there is a plan in place ya kuwapata. Yeah, watoto wa Njeri sahii wako.
Oh, watoto wa Njeri
Ni watoto wako kwangu.
wako kwako.
Yeah.
To mean ushafunga hiyo ka chapter.
Hiyo side ingine nimemaliza. Sasa bado niko tu kwa nini na I'm exploring a legal process ya kupata watoto wangu from Waithera, but very soon watakuwa
Oh, so you want, unataka tu kukuwa na watoto wa huyu na watoto wa
watoto wangu wote. I want to be a responsible father.
okay.
Yeah.
Na so far ushaenda kwa kina Njeri? Maybe kuwa explainia 1 2 3 ukawambia manzee nilipata msichana wenyu ni hivi na hivi.
Okay, that's a bit personal, but there is a plan in place vile nimekuambia. Kama kitu yote imefanyika, unajua wewe like wewe umekuwa part of family. Kama kitu yote imefanyika, you will know. Anything yenye haijafanyika bado hujajua, so ujue bado haijafanyika.
Oh, bado haijafanyika.
Kitu hujajua, ujue bado haijafanyika. Yeah, kitu imefanyika utajua.
Kitu bro, by the way, I like how you are speaking. So Njeri, if I may ask another question again. Like, hebu ni explain vile ulienda ukachukua watoto wa Njeri kwa kina Njeri. Ilifanyika aje?
Sasa unajua vile nimekuambia, everything imefanyika kwa familia yetu ni sisi tumeamua pamoja, si mtu mmoja. Yeah. So juu bado huyo nani anaitwa nani Charles, nimesikia anatafuta sijui nini nini, kuna issues more, so there is a lot we don't want to reveal. Yeah, but just know watoto wako, watoto wako, and I'm in full control
Watoto wako. Oh, you are in full control of our watoto.
kabisa kabisa.
Haina shida bro. So umejua me the reason why niliita Njeri is because kuna huyu jamaa alikuwa ananisumbua na simu anasema anataka kumeet na Njeri.
Yeah.
At least they have a conversation. Sijui alitoa namba yangu wapi, sijui ilifikaje.
Nani huyo?
Anasema yeye ni brother wa Charles. Unaona? Anasema yeye ni brother wa Charles.
Brother wa Charles.
So ameshinda akinicall. By the way, ameshinda akinicall ananiambia please can you just arrange a meeting between me and Njeri. We have a conversation cause kuna issues zingine zinaendelea na zinipendezi. Brother wa bwanako.
Ai.
So this person has been requesting to meet you. So that's the reason to hata mimi sijui.
Ana miti na nini na mimi kufanya?
Sasa umejua that one is a personal issue.
Hai, we.
Nyinyi ndio mnafaa kudiscuss.
Ah, mi sahii sitaki stress. Sahii sitaki stress. Ai.
So
Ona alikuwa amenioa, ananitafutia.
si ni brother wa husband wako. Sasa mimi sijui anakutakia nini.
So, mi naye simtafute.
Sijui anakutakia nini actually.
Ananitafutia nini?
Sijui anakutakia nini. So maybe nani Maina, Huyu person alikuwa anasema anataka tu kumeet na Njeri, at least they have a conversation juu ya watoto and everything, because alikuwa anasema by the way he was talking like a mature person.
Ah, mi naye simtafute. Ai.
Alikuwa anasema okay, nani Charles alifanya makosa, lakini familia yake yote haikufanya makosa. Unaona? Na huyu person amekuwa akinitafuta for long, not only once. So that's the reason why niliita Njeri nione kama aka available, niwapatie hii information ndio tuone the way forward, kama mnaweza meet na huyu jamaa ama mwezi meet na yeye.
Eh, nashangaa anataka nini sasa?
Sasa unajua ukweli wa mambo ni hata kama tumemove na Njeri, but the fact that watoto wa Njeri ni watoto wa Charles.
Ai.
Sasa if what kama ni Charles ama one of their own mwenye ana request kumeet na Njeri kudiscuss story ya watoto, I hope it's strictly about watoto. Kama because huwezi wa deny that nini, hii ni kitu imefanyika. Ni fact that hao watoto ni wao, unaona? Na kitu ilikuwa ilifanya nichukue hao watoto, Njeri alikuwa kwa previously kwa abusive relationship, unaona? So hatuwezi okay, hata kama watoto wataenda kwa baba yao baadaye, but right now it's my sole, okay, it's my responsibility to take care, full responsibility to take care of our watoto.
Full responsibility.
So saa hii kama bado ako kwa hivyo abusive relationship, siwezi kubali watoto pia wakuwe part and parcel of it, unaona?
And parcel. Yeah.
That's why nilichukua watoto, but kama amesema anakuja kuwaongelesha, of course I have to be there nisikie.
So umejua bro, kama mtu ma in-law wakikuja kwa msichana, umejua the main reason why anakujanga at least kuongea na huyu dem aone kama atakubalika, like aone kama huyu dem anaweza rudi kwao, unaona? Because that is the only reason why anakuja, hakuna kitu ingine bro, that's the only reason. Njeri, sawa, umeamuaje according to you? Unamuaje? Unatamani kumuona ama ikae?
Mimi unajua mimi I've done my part and I think I've done it excellently. Ni vile tu siwezi jipea marks, but from my soul I'm very satisfied and I think I've done my part excellently. So kama yeye anataka, so the whole decision lies na yeye. Akitaka kuenda ni sawa, well and good, but mi najua from my part I've done excellent job, na mi najua hadi yeye from part yake pia siwezi complain. So sidhani kama okay, there is a slim to none chances that yeye anaweza rudi kwake, anaweza rudi huko, si kwake, anaweza rudi huko, so kwa kina Charles.
Huko kwa kina Charles.
So but a man is to try, acha jaribu, kama ako na bahati ni sawa, but that one is something I rule out.
And then another question bro, leo niko na maswali mingi. How did you deal with ulidealaje na nini?
Uliza.
Na history ya bro wako Michael na bibi yake, hizo drama zote hapo nyuma, ulideal na hizo drama aje bro?
Mimi from my side, mimi nilikuwa na deal na my side, sikuwa na deal na their side. So mi nilikuwa na from my side nilikuwa nataka ni deal na 100%, sitaki any naitwaje, anything, any bad image. So me from my side nilikuwa nimeongea nao, mi nikawambia in case they want to involve me kwa their story waniambie, but as far as I know mimi sikuwa nataka kuengage in anything. So mi niliwaambia I'm out, na pia waachane, watoke kwa my personal space.
Okay.
Yeah, personal life space, watoke kabisa.
So na did they move in together ama vile yule dem alikuwa na kiherehere hivyo wale move in together?
Unajua of late, unajua kila marriage kuna challenges, na huyo tumekuwa tukiongea but hajakuwa akiguza sana about their marriage, difficulties wana face, but I hope everything is okay, and as I told you earlier, you will be updated. Yeah.
So Njeri, huyu jamaa aliniambia anakuja. At least they have a, anataka ku have a conversation na wewe. So sijui kawa naweza mwambia tu akuje ama nimwambie aje.
We, anatakaje?
Si sasa that's the reason why tunafaa kumuongoja akuje atuambie anataka aje.
Ai.
So umejua?
Si tuko hapa wote, kama nataka kukuja kuje, but mi kitu najua ni bibi yangu.
Ai, anatakaje? Hmm?
Kama nataka kukama akuje tu, tuko hapa wawili, tusikie anasema aje.
Anatakaje? Kwani yeye alikuwa amenioa?
Kama naongelea kitu inatouch watoto, watoto ni wao, but sasa watoto wako kwangu, they're equally mine.
Asilete upuzi hapa. Ai?
So wakuje, akuje, nimesikia anakuja, akuje tusikie anasema aje, unaona?
Maybe ako na valid point, maybe anaweza nipea advice vile naweza ishi na Njeri, unaona?
Ishi na Njeri. Yeah.
So hiyo pia hatuwezi mrule out, akuje tu, but niko na ninaona very slim chances ya Njeri anaweza rudi kwao, but akam tu.
Sawa, acha tumuongoje bro. At least we have a conversation. Director, unaweza kaa tukimuongoja.
A few moments later.
Njeri unamjua? Ni huyu jamaa ndio alikuwa anaongea.
Unatakaje?
Madam, tumekutafuta. Umejua huko tunakupenda na vile tunakupenda haifai unaamka tu asubuhi unatengeneza decision. Jua, wacha tu nikwambie.
Mimi si ni mtu mzima. Kwani nilikuwa nitengenezwe na nani?
Sawa, mlikosana na Charles. Sisi tulikufanyia nini?
Wewe nini unaniambia?
Watu sisi kama familia tulikukosea nini? Ya pili, unakuja pale unaiba watoto kama tukua.
Nimeimba. Watoto si ni wangu, niko na right ya kuchukua watoto wangu.
Sawa, si ni watoto wako na Charles?
Watoto ni wako wewe, kwanza unaongea kama nani? Wewe ni brother yake. Wewe si watoto si wako.
No, just calm down.
Eh?
Hii kitu tunatengeneza, si tunaama.
Nini unaniambia sasa? Hai.
Sasa hebu angalia hata mtu umeenda kuoana na yeye.
Eh, niko sawa na yeye.
Huyu fukara sio mtu kama huyu unaenda kukaa na yeye.
Eh, niko sawa na yeye.
Kama ni mali, si tuko nayo. Shida ni nini?
Kwani yeye hana mali? Si pia yeye ako nazo.
Sawa, mi nimekuja twende, kama if possible, twende nyumbani.
We,
Hii kitu tunaweza solve. Umejua pale hata wazee wanakungoja.
twende nyumbani tufanye. Aha, we.
Ile upendo ilikuwa pale kwa ile familia, hata wewe ndio ulikuwa umeihold.
Huwezi kaa kwa boma kama bwanako akupendi, watu wao ndo wanakupenda na bwanako akupendi aje, itakalika aje? Utakalika aje?
Njeri, tangu utoke bwanako ashawahi kutafuta?
Ai. Aje wewe nipigia jai nitafuta. Sasa hii nashangaa ananiambia nini?
Ebu ni interrupt politely bana.
Hai?
Leo ndo tumemeet siku ya kwanza, ni aje, uko fiti?
Ah,
You're okay?
Poa, I'm okay.
Aya, nashukuru umekuja.
Yeah.
Naona uko na mambo mingi, mambo mingi unajaribu, umekuja si hata mdomo wako tu na mambo mingi yako concerned, which is okay.
mdomo mingi.
But sasa mbona brother yako hajakuja? Wewe ndo umekuja kumuongelea. Uko na familia wewe?
Ai.
Niko na familia na kwa niaba ya familia yetu sasa, mi ndo nimetumwa kama I'm the second born.
Mm.
Huyu ndo bwanake ndo alikuwa mkubwa.
Kwani
Sasa mi ndo hiyo jukumu nimeachiwa.
Okay, siwezi jua much kuhusu familia yenu kwa saa hii I'm very concerned na my sweetheart familia yetu, but mi najuanga kwa kama kuna issue mtu anatumwa na bwana anachukuanga brother yake anakuja naye.
Eh.
Wewe umeona brother na bwana anatuma brother yake.
Aje.
Usije. Huyu jamaa kwanza kila siku
Aje.
Sasa amenita fukara, but unaona tu vile their priorities are, priority ya brother yake iko upside down.
anataka tu.
So it tells a lot. Inakwambia mbona Njeri alitoka kwao, unaona?
Hey.
Kama bwana ndo yuko concerned na we ndo unatumwa, we uko na
Ye ni nani?
Mbona uko
Nani?
familia yako na familia yako haiko in order.
concerned, mbona uko concerned about Njeri na uko na bibi?
Uko in concerned sana bro.
Ai.
Umejua chenye iko pale, what is there is that watoto. Umejua watoto ni kitu ya maana sana kwa familia, na unapata
Sasa inakuuma bro, politely to interrupt. But sasa inakuuma sana watoto wa brother yako wanakuuma sana kushinda watoto wako.
tunaweza manage hao watoto wote tukae na wao.
Okay, najua, but mbona brother yako hajakuja?
Ai.
Bradangu,
Cause we huwezi jua mbona waliachana sana kushinda brother yako.
kwanza kitu tunataka kitu,
We uko na familia yako.
Si ndio? Si ndio?
Okay,
what is there?
Ai.
umejua okay, maybe atuambie umejua mbona waliachana?
Sawa, ndo hiyo tunaelekea hapo. Tulikaa chini kama familia, tukaona tuite hao watu wote wawili, tusikie both sides. Huyu atuambie shida ilikuwa nini, juu siwezi kuwa nimekuja kwako kitu umeniambia naamini, na kitu ni Njeri pia ameniambia kama for example niamini. Saa hii nimeenda pale nimeongea na Charles. Charles kitu alituambia hatuwezi amini, lazima wakae wote chini ndo tusikize nani alikuwa na kosa.
Siwezi kaa na yeye.
Juu sisi kama familia
Bro, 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 bro,
Ai.
hatuna shida na
watu wanaweza ishi kama familia, but sasa ukikuja kuishi na bibi, ni wewe na bibi yako na watoto wako.
Yeah, ni personal thing.
Mi sijaiona hii ni familia gani brother anaongelea brother wake kwa familia yake.
Surely. Eh.
Mi sijaiona shit kama hii.
Nao hapana.
So what we are saying, we welcome you bro. Na tulikuwa tunadhani uko na important information, unaona? Hata tulikuwa tunadhani uko na some nini important concerns yenye ulikuwa unataka ku raise.
But sijasema yenye umekuja nazo ni mbaya, but ni vile concerning hii issue tuko hatujaona sana ka imetusaidia.
Ni mbaya. Mwambie ukweli. Ai. Eh,
Unajua umekuwa na huyu na Njeri amekuwa kwenu sana. Nilikuwa nadhani hata unaweza kuja uniambie ati huyu msichana unaweza ishi na yeye vizuri kama hivi hivi, ufanye hivi na hivi. But sasa kama alitoroka, mlibaki na watoto, ndo watoto tena nimechukua.
watoto ni wangu.
So unaona ni kama hamna so much powers.
Mm.
So
What is your main concern? Ni watoto ama unataka Njeri akuje home?
Kitu ya kwanza Njeri anafaa kuja nyumbani
Hmm.
na anaweza beba hata watoto wote wakuje.
nyumbani hajasema nyumbani gani juu sasa hata saa hii ako nyumbani.
Sasa yetu
Unataka kuja nyumbani gani?
Oh, nyumbani yenu penye alitoka tena rudi.
pale penye ametoka kwa kina Charles, akuje tukae chini kama familia, tujue shida ilikuwa nini, kama ni kitu tunaweza solve, tu solve.
Aha. Eh, ni ukweli.
Yeah.
Watu hukana wanaongea, si ndo?
Ah, ah.
Yeah.
Rudi waambie sikuji.
Na Njeri, mmekuwa na Njeri for how long?
Hivyo tu. Ehe. Mm.
Njeri tumekaa na yeye alai around 5 years.
5 years. Sasa the whole 5 years amunge hayo nao hizi issues mlikuwa nayo yenye walikuwa nayo. So saa hii ndo umeona, saa hii ndo mnaweza tengeneza maneno.
Hapo
Na 5 years, 5 years hawajatengeneza maneno.
bro, hapo
Saa hii ndo wameona wakuje watengeneze maneno bro.
nyuma
Unajua umekuja jioni time hata walikuwa tuna this family time.
umejua hapo nyuma umeniambia kitu.
Arudi.
Ukaniambia mtu akiwa ameoa, akiwa na bibi yake pale ndani, ni jukumu lake kuwa na bibi yake. Sa penye vile walikuwa pale ndani, si kama familia tulikuwa tunaona watu wanapendana, wanaendelea na maisha vizuri, lakini ilifika tu siku moja mi hata sikuwa nyumbani, nilienda kazi, kurudi napata Njeri
Bibi yake. Vizuri.
Hmm.
ameenda, Charles haonekani.
Mm.
Sasa ndo tulikuwa tunauliza Charles haonekani, hata bibi yake huu mwingine nasikia kuna bibi alipata, hata sijamuona bado, nilisikia tu amepata, huyo alienda.
Ai.
Na huyu bibi wa kwanza si akuje tukae chini tuongee.
Sikuji. Rudi waambie sikuji.
Sasa kama unajua amesema vizuri, yeye ndiye ametumwa, si ndo? Ametumwa, na kama umetumwa unafaa uambiwe kitu ilifanyika ya ukweli, ndo ukuje uongee na watu uone kama unaweza provide solution, si ndo?
Nitakuuliza na
Huyu ajui hata kitu ilifanyika between Njeri na bwanake. Yeye amekuja ati tumeishi na yeye, tumeishi na yeye. Wewe umeishi na bibi yako na huyu alikuwa part of family, but hujaishi kwa nyumba yake, we hujui what's going on kwao.
Ai.
Sasa ni bwanake, ungekuja hapa na bwanake na tuongee, of which si expect tuongelee story ya Njeri kurudi, tuna expect nienda na kupigia.
Tunaongelelea nini? Ai. Ah, si yeye. Mi hakuna kitu naongelelea na hii familia.
So ni yeye, ungekuja na yeye tuongee,
Hakuna. Rudi waambie sirudi. Hivyo tu. Ai, ona ni bo.
Bro,
tujue nini ilifanyika, of which sitaki kujua, but ungekuja tu nisikie, but sitaki kujua sana juu sioni possibilities. Okay, we really, we really,
Huyu mtu anatupotezea time.
wewe huoni possibility aje?
we really
Umejua wewe si Njeri.
No. Eh, mi si Njeri kweli.
Sasa unaniforce nirudi kwenu?
Lakini yeye ndio bwanake. Huyu ndio bwanake kwa
Wewe si
Unaniforce nirudi?
sasa.
bwanake, bwanake ni Charles.
Huyu ndio bwanake kwa sasa.
We, unaniforce nirudi kwenu sasa? Unaniforce nirudi?
Bro,
Wewe, we.
Itabidi tuende tuongee.
Mi sasa niko na starehe zangu, tafadhali usikuje kuniharibia mood.
please, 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 please.
Rudi ushago, waambie sikuji, sikuji. Hivyo tu, watafute bibi mwingine na huko ama mtafutie bibi. Ala, ni nini?
But it's a nice try.
Ahi.
It's a nice try, man. Sahi enda uambie Charles, sahi Njeri yako kwa real man.
Rudi waambie Ah,
Real, real, real man.
Hiyo ingine ilikuwa upuzi.
Gani yenye mnatembea kwa barabara hivi vile
Real man.
Unataka tutembee na nini?
mnatembea?
Tupepee kwa hewa.
Real man.
Bwana, acha ujinga kwanza, hata sasa tutakosana na nyinyi.
Wewe umetembea na? Sasa wewe unaongelesha nani vibaya?
Man. Sasa kama wewe ndio inakuuma hivi, sasa brother yako inamuuma aje?
Huyu ni nini?
Kama wewe ndio inakuuma hivi.
Alafu mnasikana,
Umejua brother yako alichukua bibi ya huyu na huyu akachukua bibi yake.
Huyu ni nini?
Of which tumesahau. Oh, alienda. We don't want anything kwa family.
kwani huyu alikuwa bibi ya huyu?
Eh, huyo mwenye Charles alikuwa naye alikuwa bibi ya huyu.
Eh?
So wali exchange.
Kama huyo ndo saa hii napata fununu ameshindwa kumaintain, bado nilimwambia kama ametoka kwangu hakuna. Saa hii nashindwa nasikia ameshindwa sijui nini nini. Si mwende kama wewe ni family.
Lakini bro, haufai kuniongelesha vile unaniongelesha hapa.
Relax.
Juu mimi hata sitoki kwenu, sikujui.
Huyu ni nini?
Mimi mtu najua ni huyu, sijui umetoka
We,
Ni
na wapi ukikuja
unanijua nini?
ukweli, ni
kuniongelesha hapa.
Usiongeleshe bwanangu hivyo.
ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Eh.
Relax,
Umejua nimekuja hapa na upole na sasa wewe ndio
Eh, hebu simama hapa.
usilete huku kwetu watu wasikiangi vibaya.
umeanza kuongea vibaya.
Ukitaka kusikia vibaya ni na huko kwenu.
Mbali, mbali.
So Kama huyo ndo nasikia mmeshindwa ku iron out issues. Nasikia bado anatembea tembea.
Ona, kitu nimekuambia ni hivi.
So before ukuje, enda brother, hebu kana nasikia we hii reasoning yako saa we ndo family, kwa family we ndo spokesperson kwa hii reasoning yako.
Yeah, I'm the spokesperson.
So umeshinda brother yako.
Yeah.
Okay, sawa, hatutaki kuingilia. So enda ukae na brother yako chini, umfunze vile anaweza ishi na huyo kwanza, alafu tuna welcome ukuje uniambie, unaweza kuja huku, unaweza kuja huku.
Sa tunamfunza aje? Unaona huyu mtu huyu unasema sijui ni nani huyo, hata tumjui. Mtu tunajua
Eh.
Ah, no, usituletee.
ni huyu ni
Nani?
Sirudi kwa hiyo boma, sirudi.
Njeri.
Unanifanyia nini? Sirudi. Enda useme nimesema sitarudi. Ala.
Ona, kitu nakwambia ni moja.
Eh? Kwani mtu atafosiwa kukaa mahali?
Wewe huwezi ni force niachane na huyu.
Na wewe huwezi ni force nirudi kwa boma yenye sitaki.
Mi sikuforce, mi sikuforce. Na kuforce aje wachane?
Wenda huko.
Kulingana na vile unaongea, unaniforce huyu asirudi kwetu.
Eh.
Huyu alikuwa bibi ya Charles na tunamjua vizuri, hata ukienda
Huyu mwanaume ni nini?
Nimekuuliza swali bro, oh, cheki man, hadi wewe uko hapa.
pale.
You're a grown man, uko na family. Kama saa hii umekosana na bibi yako, ni brother yako ndo unatuma aende kwa bibi yako
Aje,
Hapana,
kwao.
aje sasa.
hapana, hapana.
Nimekwambia aje?
Sasa how concerned hii family ikoaje concerned kama brother yao ndo
Sijatumwa na brother yangu.
Ah, hii ni upuzi.
hajakuja, yeye ndo anakam na yeye ako na familia na ni kuna story,
Rudi sema sikuji.
Okay.
Kwenda.
Charles ameenda kwa kina Njeri kucomplain.
Ai.
Any issue?
Alituambia amefika pale akaongea na wao. Hiyo nilikuambia kitu Charles anasema hakuna vile tunaweza amini na huyu lazima wakae chini wote ndo watu wajue.
Sikai.
Umejua huyu akienda pale na Charles wakae chini ndo watatuambia ukweli.
Ai. Sikai kwa meza moja na huyo Charles. Enda useme hivyo, nimesema hivyo, sikai kwa meza moja na Charles.
lakini ni mzuri,
Hata sitaki kumuona kwa macho yangu, sitaki kumuona hata. Hata wewe toka hapa, naenda huko.
lakini ni mzuri azi, usimfukuze, lakini ni mzuri amekuja
Ai,
At least umesikia
akatuona, tumeongea. Ni vile tu vitu ametuletea haijatusaidia, si za ujinga, hazijatusaidia tu kwa familia yetu, inaweza saidia mtu mwingine, but unaweza rudi kwa familia uambie we are happy,
za ujinga, ni za ujinga, ni za ujinga. Ama unanitaka? Ha?
we are very happy.
Ah, ah, unanitaka? Si useme tu kweli unanitaka.
Ah, mimi sikutaki.
Kwenda huko na unakuja kuongea hapa kama nani? Useme tu kama unanitaka, sema tu unanitaka.
Njeri, unajua ile upendo tulikuanga nawe
Ah, we, penda upendo my foot.
Pendo gani? Kwani wewe ndo unajua upendo yao na brother yako una nini?
Ai, we enda akajue mambo za kwako, achana na mambo za wenyewe. Hivyo tu. Sirudi kwa hiyo boma, enda useme sirudi.
Eh.
Na nimesema sirudi. Hivyo tu.
Please, please, please.
Ai.
Habari ndo hiyo umepata.
Fikisha huko.
Sahii ni saa ngapi?
Anatuistia time.
Unaweza wapea breaking news.
bro. Sijui vile tutafanya lakini we usijali.
Usijali man.
At least umefika, umefikisha ujumbe, umesikia huu dem alisha move on na ako na Maina na watoto wenyu wako sawa.
We. Ha. Mm. Mm.
So kama kuna vitu
Very safe.
Mm.
zingine tutashughulikia hapo mbele, we will involve watu but kitu ya kwanza mngeenda kwa kina Njeri basi msikize from there. Na umejua Njeri is the one to decide on whom to live with.
Ai. Mm.
Yeah, man.
Ai.
Na of course hata vile unaona. Si saa hii kwani mtu anafaa decide aje? Lazima aseme na mdomo bro. Saa hii asha decide. So watoto tuko nao.
hata kama mmekosana unatoka tu bila kuambia hata wazee wa nyumbani.
Relax.
Wazee ndo walinioa.
Watoto tuko nao hadi wateni hiyo age ya 18 yenye wanaweza make their own decision.
Walinioa.
Hiyo time watakuwa wakubwa. Sawa, wao ndo wata decide. But for now access to them is denied.
Mm. Niko na wao.
Huwezi waona ama nasikia wewe umesema wewe you are the agent of the family. What agent of what?
Janet my foot. Ai.
Umesema wewe unaitwa nani?
Mm.
Hatujatuambia
So kitu tufanye hapa, let us wait, tuongoje hizo vitu zenye zitafanyika zifanyike.
vitu gani zinafanyika bro.
Hmm.
So hapana, hapana, tuende tusolve kitu behind the camera to have a good conversation.
Vitu zinafanyika zinaendelea huku kwetu.
So guys.